Naam, tuangazie habari nyingine ambapo wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam panapopita mradi wa ujenzi wa barabara ya juu wametakiwa kuondoka katika eneo hilo mara moja ili kupisha ujenzi unaoendelea. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa mara baada ya kukagua kambi ya mkandarasi anayejenga barabara hiyo. Taarifa ya Neligwa Mgitu inasomwa hapa studio.
Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akitembelea eneo la Ubungo kuna kujengwa barabara ya juu kabla ya kuzungumza na wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi ya China inayosimamia mradi huu.
Kilovolts za 33 11 na volt 400 tumeshapata nayo list ya makandarasi ambao ni loko. Tumeshawasiliana nao, lakini bahati mbaya sasa hivi tumeshapata response ya mtu mmoja.
Baada ya kupokea ripoti ya mradi huu, Waziri Mbarawa anapata fursa ya kukagua mitambo, maabara na vifaa vitakavyotumika katika ujenzi na kujionea changamoto ya machinga wanaouza bidhaa pembezoni mwa barabara.
Pana wamachinga pale kwenye ile site, lazima uondoke. Hatuwezi kwa pahala tunafanya kazi na wamachinga wako hapo, hiyo kazi haitofanyika. Kwanza. La pili, hata kiusalama, safety ya wao machinga, safety ya wafanyakazi haiwezekani. Lazima natoa maelekezo, lazima machinga wale waondoke. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri Ubungo lazima asimamie hili, tuhakikishe kwamba wamachinga wale wote wanaondoka na ile saiti yote inakuwa iko wazi, ili tuweze kufanya kazi hii ya kuwajengea Watanzania miundombinu hii ya kisasa haraka iwezekanavyo. Watanzania wengi hawajapata fursa ya kuona barabara za juu kama hizi ambazo zina uwezo mkubwa wa kupunguza msongamano wa magari. Sasa itakuwa ni jambo la kuchekesha kwamba kuna watu wawili watatu wamekaa pale na mradi hauendi. Sasa mimi naomba tu wote waliokaa pale waondoke ili watoe fursa hii kwa wakandarasi sasa waweze kuweza kufanya kazi yao vizuri.
Waziri Mbarawa pia amemtaka meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Dar es Salaam Julius Ndiamukama kuhakikisha majengo yaliyobaki katika hifadhi ya barabara hiyo yaondolewe.
Kuna miundo mbinu hapa kwa ajili ya kituo cha BRT. Wadau wote wanaosimamia jambo hili tuhakikishe kituo kile kimesimamiwa haraka iwezekanavyo, ili tumpe nafasi mkandarasi sasa aweze kufanya kazi yake haraka iwezekanavyo. Wenzangu wa TANROADS, kuna majengo mawili matatu pale nasikia natakiwa yaondoke. Naomba mfanye tathmini, mfuate utaratibu, yale majengo yaondoke. Eneo lile sasa lote liwe wazi kwa ajili ya kumpa fursa mkandarasi afanye kazi kwa uwezo mzuri, afanye kazi kwa ufanisi mzuri.
TBC imezungumza na baadhi ya machinga katika maeneo ya Ubungo kunakojengwa barabara hii kujua namna walivyopokea agizo hilo la Waziri Mbarawa.
Kwa kweli swala la kuondolewa maeneo haya inakuwa ni adhabu kwetu sisi wafanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu maeneo kama haya utakuja kuta watu wametuzoea na nini, wafanya biashara ambao wanapita pita humu, ambao wengine wanatoka safari. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya biashara humu kama kawaida, lakini swala la kusema kuondolewa maeneo haya kupelekwa sehemu nyingine, kwa kweli inakuwa ni adhabu sana kwetu.
Sawa, ujenzi ni sawa, maona. Kwa hiyo kama wafanye kama vile vile Tazara zetu, mbona wanafanya biashara pale Tazara, maona. Basi kama labda hivyo ndo kwenye ujenzi tutawapisha, kama tutasogea pembeni wanajenga, tunaendelea hivyo hivyo.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya juu katika eneo la Ubungo unatarajiwa kuwa mkombozi kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukitarajiwa kupunguza foleni. Florence Mavindi, TBC.